Jina langu ninaitwa Brianna Kagemuro Kaiza. Nimezaliwa Marekani. Mimi uraia wangu na Kimarekani. Wazazi wangu ni wa Tanzania, wamezaliwa Tanzania. Lakini nakujaga Tanzania kuja kuwaona my grandparents, my cousins na familia mbalimbali. Leo nimekuja, nilikuwa nataka nianze kuongelea kuhusu diaspora, youth ambao wapo nje ya nchi, ambao wazazi wao ni wa Tanzania, lakini wanataka kuja wawe na access ya kumiliki their assets and their lands. Currently sasa hivi hatuna the ability ku be able to take control of the things that were given to us by our ancestors hapa Tanzania, kwa sababu sisi si wa Tanzania. Mamangu ni Mtanzania, amezaliwa Bukoba, amesoma Mbagala, yaani ni Mtanzania full. Lakini alivyopata her diploma hapa Tanzania, alisoma Mbeya, alitoka hapa akaenda Marekani, bahati nzuri akaweza kupata kazi nzuri, lakini kwa sababu ya sheria pia za Marekani ikabidi awe abadilike awe Marekani. Kwa sasa hivi ana passport ya Kimarekani. Bahati mbaya, kwa sababu amebadilisha uraia, bibi yangu hawezi akampa ardhi, hawezi kumpa anything kwa sababu yeye sio Mtanzania. Na pia kwangu mimi inani affect kwa sababu mwenyewe pia ni Marekani, na kama kwa mfano kuna my ancestors ambao wako Tanzania, siwezi kumiliki my lands and all the assets ambao familia ime work so hard kuweza ku give to me. So my request is for the people in the government, the president Mama Samia, tena ningependa kushukuru sana kwa kazi unayoifanya, naiona and I'm appreciating it. The people in the government, in the parliament, na bibi yangu Mulamula Liberata wa Foreign Affairs, waziri mheshimiwa, ningependa pia nikushukuru, lakini hii ni request kwa the diaspora kwamba tupewe special status ili tuweze kumiliki our assets and the things that we were already rightfully ours because of the family that we have here in Tanzania. Lakini ikija kwenye advantage, sisi kama watoto diaspora ambao we're youth ambao tupo nje ya nchi, ninaamini kwamba tutaweza kuijenga Tanzania zaidi through the connections ambao tunatengeneza huko nje. Kwa mfano mimi kama nimeishi Marekani miaka 10, 12 hivi, naweza nikaja Tanzania nikaona kitu nikasema, hapa naweza kubadilisha hichi na hichi na hichi. Na I believe kwamba we also have an opportunity to affect our country in a good way. So that is why I feel like we should all be involved so we can be able to jenga nchi. Kuna countries kama Kenya ambao wameruhusu dual citizenship na ningependa sana kuwapongeza, lakini naamini kwamba kama sisi wa Tanzania tukiweza tukipigania hiki kitu itakuwa rahisi zaidi kupata usaidizi even from other countries. Naipenda sana Tanzania, naipenda sana hii nchi kwa sababu tuna moyo, sisi ni wapole, tunajua jinsi ya kuishi na watu. Yaani naamini kwamba sisi tukikaa pamoja tukafikiri ideas ya kuijenga nchi na tukaifanya kweli, tutaweza kuwa at the top sana, kwa sababu tuna potential nyingi sana ambayo mimi pia naiona hata kama na umri mdogo, lakini naona kuna potential nyingi sana ambayo imejaa Tanzania, ambayo bahati mbaya hiyo idea haijaja bado. Kwa mimi natumia kama youth, kama diaspora ambao wako nje, walete ideas hapa Tanzania ili tuweze kuijenga zaidi. Na kwa sababu ya Mama Samia, mama yetu, ningependa kushukuru sana, lakini this is the only ombi ambayo nakuomba.